Anakula mirungi. Ulevi wa aina yoyote ni haramu. Mtume anasema kullu muskirin haramun, kila chenye kulewesha ni haramu. Faqaliluhu haramun, kichache chake ni haramu. Wa kathiruhu haramun, na kingi chake ni haramu. Hakuna tafsiri ya kusema mirungi ni halali. Vijana wa mjini wameharibika kwa kula mirungi na wanahalalisha. Mwingine anasema ni mkubi wa Maka, mwingine anasema ni mantiki, hii ndio inachangamsha ubongo. Madaktari wamethibitisha mirungi ni haramu, inalewesha, wamethibitisha. Na baadhi ya vijana wa Kiislamu wao wamekuwa chachu ya kuwaharibu wake zao. Tumefanya utafiti, tumebaini baadhi ya vijana wa Kiislamu wananunua mirungi na kuiingiza ndani ya familia zao na kuwapa wake zao wale mirungi. Angalia ulevi unavyoharibu uchumi. Angalia, unanunua mirungi kilo moja nasikia 15,000 sio 30. Pesa ambayo ungenunua kuku kala na familia yako, pesa ambayo ungenunua kitu cha maana wewe na familia yako. Leo unalewa mirungi, unavuta bangi, unakula unga. Tunatengeneza taifa gani? Uislamu unakutegemea wewe kijana. Kijana umetajwa ndani ya Qur'ani. Mtume amesema katika wale watu saba watakayekuwa kwenye kivuli cha Mola, mmoja wao ni shabun nashaa fi ibadati rabbih, ni kijana aliyeishi katika kumheshimu Mungu. Kijana umependelewa ndani ya Qur'ani, kijana umependelewa katika hadithi za Mtume, kijana umechukua nafasi ya kusimamia jihadi wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuepuke ulevi wa aina zote.